Wale walioandaa kongamano hili ambalo kwa kweli kama hatutalazimika litakuwa kongamano letu la mwisho kabla ya kuingia katika uchaguzi. Hivyo mimi ningesema ni kongamano ambalo sisi viongozi wa dini tunawajibika kuwahusia Watanzania, wakiwemo wagombea nafasi mbalimbali, lakini hasa na sisi wapiga kura. Katika mada yangu nimeombwa kuzungumzia kwa kifupi, si zaidi ya dakika 7, amani na umoja. Katika Biblia Takatifu tunaambiwa katika kitabu cha Waebrania, tafuteni kuwa na amani na watu wote. Na ukiendelea anazungumzia pia na huo utakatifu ambao ni wa lazima. Kipindi cha kampeni tumesikia mengi, tumeona mengi, lakini sisi leo tunasema kama viongozi wa dini, siku hizi zilizobaki tutafute kuwa na amani na watu wote. Bado tunayo nafasi ya kuitafuta na kuitamani amani, na hasa tarehe ile ya 28 ambayo ndugu yangu Sheikh wa mkoa amesema hapa, lakini na kaka yangu Askofu Kakobe amesema ni siku muhimu sana kwetu sisi wa Tanzania ambao kwa miaka mingi tumeitwa kisiwa cha amani, mahali penye amani, mahali inapoonekana amani. Tena nimeshangaa Baba Askofu Kakobe kuchukua maneno yangu kwamba kushangaa sana hekima ya vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo umevionyesha katika mwaka huu. Mimi sisemi ni upole, ni hekima. Na mimi ninawaombea mwende hivyo, na sisi wapiga kura siku ile ya tarehe 28, yani Jumatano ijayo, nasi tuwalipe kwa kuwa na amani na watu wote, ikiwemo pamoja nanyi mapolisi na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama, kwa maana ya kwenda kupiga kura na kuwasikiliza wale wanaotupokea na kupiga kura na kuwekwa alama ile ya kuonyesha kama umepiga kura na kurudi nyumbani. Manake hilo ni la msingi sana. Hawa ndugu zetu mapolisi wanapoona watu wamekusanyika kusanyika huwa inawakera. Hivyo tutafute amani na watu wote. Andiko hili ambalo nimeanza nalo, nini maana yake? Ni kwamba amani inatafutwa. Amani haipo tu, amani inajengwa, amani inatafutwa, amani inahitaji bidii. Hata tulipofikia, wako walioitafuta amani, waasisi wa taifa hili wameendelea wote mpaka viongozi wa sasa. Amani inatafutwa, na sisi ni vema tukaitafuta hiyo amani. Lakini pia amani ni kitu cha lazima. Neno la Mungu inaposema tutafute amani na watu wote, ni lazima tujue kuwa amani ni kitu cha lazima, sio cha hiari. Taifa kuwa na amani sio jambo la hiari, ni jambo la lazima, kama ilivyo lazima kwa mwanadamu kuwa na kupata hewa, Kama ilivyo kwa mwanadamu kunywa maji, kama ilivyo kwa mwanadamu kula chakula. Tena wanasema usipokula chakula madaktari bado watakulazimisha hata kukulisha kwa mirija. Ndivyo ilivyo amani, ni kitu muhimu. Na tunapokuwa na amani ndipo tunapoweza kuona matunda ya hiyo amani. Na hatuwezi kupata amani kama hatuenzi umoja, na hatuwezi kuenzi umoja au hauwezi ukawepo umoja kama amani haipo. Hivyo basi ni lazima kuheshimiana, kama shehe alimaliza amesema hapa, ni lazima kuvumiliana, hata wale ambao wamekwaruzana katika kampeni, basi sasa ni wakati wa kusameheana ili tuitafute amani ambayo ni kitu cha lazima, na ni lazima pia kuvumiliana hata baada ya uchaguzi, tuvumilie hata kupokea hayo matokeo, kwa sababu ndiyo maana umeitwa uchaguzi. Amani, ndugu zangu, na umoja ndiyo mtaji wa maendeleo. Nimeshangaa sana kaka yangu Askofu Mkuu Gamanywa alipotuambia slogan ya kongamano hili, na ni kweli, amani na umoja ndio mtaji wa maendeleo. Maendeleo ya Tanzania hayapo tu kwa sababu tuna madini, kwa sababu tuna fedha, lakini ni kwa sababu Tanzania ina amani na umoja. Na tukitaka kuendelea, hata hivi vitu vyote ambavyo tunaviona sasa, basi tuenzi amani na umoja. Na hilo ninasema kama kiongozi wa dini, ningependa kuambia wafuasi wa dini, sisi kongamano hili halikuwa la kuandaliwa na mtu mwingine, bali lilikuwa tuandae sisi, kwa sababu sisi ni wajibu wa kuambia ninyi. Kila anayemheshimu Mungu, kila anayemjua Mungu, kila anayempenda Mungu, basi aenzi amani na umoja katika wiki hii, lakini hata baada ya matokeo yale, baada ya uchaguzi ule wa tarehe 28. Hivyo ndugu zangu, tunapaswa kuwa wasikivu sana ili tuweze kusikia maelekezo. Baba mmoja mfalsafa, padri atanielewa ni nani huyo, yeye alilinganisha, alisema kusema kama ninavyosema, alilinganisha na fedha, yani yale madini yanaitwa fedha, tini. Lakini anasema kusikiliza ni dhahabu. Tuwe wasikivu. Yani nataka kusema kusikia au kusikiliza kuna thamani sana. Hatuwezi kuwa ni taifa la kila mtu anasema. Sasa tunayo tume ya uchaguzi inatupa maelekezo na mwingine anakwenda kuweka maelekezo yake. La hasha. Kusema ni dhahabu, lakini kusikiliza ni kusema ni fedha, lakini kusikiliza ni dhahabu. Vyombo vya ulinzi na usalama vituelekeze, vitukumbushe, na sisi tuwe wasikivu ili tuone thamani ya kusikia. Ndugu zangu, tuepuke maneno na vitendo vinavyoleta uvunjifu wa amani. Nilikuwa ninasoma kijitabu kimoja nikakutana na hadithi ya kipuzi kipuzi hivi. Hadithi ile, eti mtu mmoja alimuuliza chungu, chungu yani ile pot, chungu. Sasa vijana wa sasa hawezi kujua chungu ni nini eh? Aliuliza, wewe chungu, hivi unawezaje kupoza maji na unawezaje kuwepo hapo kila wakati umetulia? Chungu kikajibu kikamwambia, Kwa sababu najua niliumbwa kwa udongo na nitarudi tena kuwa udongo. Wanadamu tunaoishi tujue kwamba tunaishi kwa muda katika ulimwengu huu. Hivyo muda huu tuliopewa na Mungu ni wa thamani sana. Tuyatende yale ambayo Mungu anataka sisi tuyatende, na sisi tuliokusanyika hapa kuyatenda kwa ajili ya nchi yetu tukufu ya Tanzania. Tusiwe na haraka. Chungu kingekuwa na haraka kingeshavunjika siku nyingi, lakini kwa sababu kina utulivu, kina amani, kinaweza kudumu. Hiki chungu chetu cha Tanzania tukiache katika utulivu ili kiweze kudumu, ili kiweze kuwa baraka, kiweze kutupa maji ya baridi, yani yanayoleta utulivu katika mioyo yetu na katika nchi yetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ubariki uchaguzi wetu, lakini zaidi tuyaseme tena maneno yale, amani yetu, maendeleo yetu. Mungu awabariki sana. Amina.